Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Vijana, vijana, vijana tayari kulitumikia taifa, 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 kulitumikia taifa, taifa Tanzania, kulitumikia taifa, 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 kulitumikia taifa, taifa Tanzania.
Ni vijana waliomaliza mafunzo ya hiari katika kikosi 835 JKT Mgambo wilayani Handeni mkoani Tanga, wakiimba wimbo wa utayari baada ya kumaliza mafunzo yao, ambapo akifunga mafunzo hayo ya Operation General Venance Mabeyo 2022-2023, Mkuu tawi la utawala JKT makao makuu Brigadier General Hassan Mabena amewataka vijana kulinda afya zao kama anavyoeleza.
Kujiepusha na ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya na utumiaji wa vinywaji hatarishi. Ninyi ni vijana, taifa la sasa, taifa la kesho, mnategemewa sana kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa imara na uchumi wetu unaendelea kukua kwa kutumia nguvu zenu. Na wasihi vijana mkajitume katika kupata stadi za kazi, kwani ni msaada mkubwa hasa katika kipindi hiki cha uhaba wa ajira. Natambua kuwa mafunzo haya yameongezea mambo muhimu sana katika maisha yenu ya kila siku.
Awali mwakilishi wa mkuu wa majeshi Brigadier General Mustafa Hoza amesema vijana hao wanatakiwa kujilinda, kwani bado ipo nafasi ya wao kuitwa kwenye vikosi vingine kwa ajili ya mafunzo zaidi.
Vijana hawa wametoka maeneo tofauti wakiwa na tabia, mienendo, elimu, makabila tofauti, lakini kutokana na weledi wenu katika kufundisha vijana mmewafanya vijana kuwa wamoja, na hii ni lengo mojawapo la kuanzishwa kwa mafunzo ya vijana wa JKT. Kwa niaba ya mkuu wa majeshi nasema hongereni sana.
Mkuu wa kikosi JKT Mgambo Luteni Kanali Raymond Mwari amesema vijana hao wamejifunza ulinzi wa taifa na mamlaka zinazowazunguka, ambapo ana imani vijana wote watakiishi kiapo walichoapa.
Wamejifunza mambo yafuatayo. Wamejifunza ulinzi wa taifa lao, uzalendo wa taifa lao, utii kwa mamlaka zilizowekwa kwa mujibu wa sheria, uhodari katika utekelezaji majukumu yao na ushirikiano miongoni wao na Watanzania wote. Mfano mgeni rasmi, kiapo walichowapa leo wameeleweshwa maana yake, wamekielewa vyema.
Kwa niaba ya wenzake, Jacqueline Bukuku, mmoja wa wakufunzi, wameishukuru serikali kwa mafunzo hayo, kwani licha ya baadhi ya wenzao kukimbia, ila wao wamejifunza vitu vingi.
Tunaahidi kuzingatia mafunzo haya na kukiishi kiapo chetu kwa msaada wa Mungu, hasa kwa kuongozwa na kauli mbiu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, isemayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Jeshi la Kujenga Taifa.
Baada ya yote, walichokuwa wakisubiri wakufunzi hao ni kauli ya kufungwa mafunzo, na hapa mkuu tawi la utawala JKT Mgambo makao makuu Brigadier General Hassan Mabena akafunga rasmi.
Mimi Brigedia Jenerali Hassan Rashidi Mabena, mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa, natamka rasmi kuwa kozi ya vijana wa kujitolea Operesheni Jenerali Venance Mabeyo 2022-2023 imefungwa rasmi.
Vijana oye!
Nyuma yangu ni vijana ambao wamemaliza mafunzo yao katika kikosi cha JKT 835 hapa Kabuku wilayani Handeni mkoani Tanga. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajab Asmani, Mwananchi Digital.